Nyanyua shati, ingia kati, tuone boxer.
Karibu tena ndani ya DS Radio.
Sauti ya Simba.
Yaani kwamba leo tumekutana, yani tufanye unyama zaidi, au sio?
Mhm. Ah, kabisa kabisa.
Represent the Sambara Dinho, na leo niko na wenzangu hapa.
Mhm.
Eh bwana. Mimi nafahamika kama Baba ya kama ukipenda niite mheshimiwa, one man, one mic, one man band. Baba Husna.
Nami ukitaka niite Sheila Baby Girl, the Rasta Baby, the one and only, your personal life coach, your personal therapist. Niko hapa kwa ajili yako nani.
Na leo tulikuwa tunaongelelea, je, unadhania kwamba labda umri
Mhm.
una affect labda relationship ama mahusiano? Na tukasema point ya kwanza pale, na ya pili tulikuwa tunaongelelea, je, Baba Yaga, unadhania labda ni umri gani unafaa kuoa ama kupata familia?
Mhm. Mhm.
Miaka 20.
Ai, kupata watoto, ngoja.
Miaka 20.
Miaka 20.
Tuongelea familia, si familia iko na watoto pia?
Familia ni
Ngoja, you want to get kids at, si ndio? You want to get kids at 20?
Mtoto wangu wa kwanza nilipata nikiwa na miaka 20.
Ah. Baba yake, your life priorities are upside down. Miaka 20 ulikuwa na nini kwa jina lako? Na usicount zile ambazo, usicount anything that you have inherited or anything. Miaka 20 ulikuwa na nini? What did you have to show at 20 years old?
Mbegu.
Ah.
Labda wewe Sheila Baby, labda unadhania kwamba labda ni umri gani mwafaka unafaa kukuwa na familia?
Mimi personally, I don't think umri ina influence sana how old you're supposed to be when you get your kids.
Aha.
Mi nadhani when you're financially ready and when financially capable of getting kids. Sikiza nikupatie point yangu baba. Unacheki, unajua kuna kitu ambacho watu wanasahau kidogo. The moment you decide to bring kids into this world, zile ume tumeamua tu unakuwa mzazi for the rest of your life hadi ile siku utaingia kaburini, 6 feet under,
Naam.
Uongo huo.
utakuwa baba ya mtu, utakuwa mama ya mtu. Unanipata? Like it's a lifetime contract.
Uongo huo.
Sikiza nikwambie la kwamba before you bring huyu mtoto ndani ya hii dunia, kwanza umeangalia economy ya Kenya. Are you able, mbona unataka mtoto wako aende maternity na Uber? Mbona unataka mtoto wako aende maternity na matatu? Hutaki kuendesha?
Sikiza.
Wewe usiniambie mambo ya gari yako.
Angalia.
Wewe hiyo gari yako kwanza tumeestablish ni fake.
No, nakwambia kitu kimoja cha ukweli.
Kwanza sikilizaji, acha nikwambie tumeestablish mambo ya baba yake ni ile wheelbarrow, lakini it's alright.
Kitu kimoja mimi sample naweza kwambia.
Naam.
Usiogope maisha.
Hakuna.
Face. Ujue haya ndo maisha tunayoishi. Uchumi ni huo. Hauwezi badilika.
Naam.
Sasa wewe ukija kuniambia kwamba tunasubiri uje uwe financial stable ndio wewe na watoto.
So,
Bro, utasubiri sana.
hapana.
Angalia, tuseme ule ukweli.
Kwani you're not doing anything to make your financial situation better?
No, let's be honest. Let's be honest. Angalia, tunapambana ndio maana sasa hivi tuko hapa kupiga kelele.
Naam, naam.
Hey, let's
Shule tulikuwa best noise maker.
Naam.
Walimu walituchapa kumbe wajua walikuwa wanachapa kazi.
Ni kweli.
Ushaona?
Naam.
Ndugu yangu. Mimi sasa hivi ni baba.
Naam.
Watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili.
Naam.
Miaka ngapi? Miaka ngapi?
Wa kwanza amezaliwa 2019 Julai tarehe 19.
Ngoja, wewe mwenyewe miaka ngapi?
Mimi sasa hivi na miaka 26.
Sikia. At 26 you have two kids, eh?
Ushaona? And I'm planning to have more.
Alright.
Yeah, by 30 nataka hiyo sekta ya watoto niwe nimemaliza.
Naam.
Kwani mwanamke nini?
Nina mipangilio.
Labda
Mbegu yako unajua mbegu yako iko active hadi ile siku utazeeka.
Oh, nina mipangilio.
Mbona harakisha maisha?
Nina mipangilio ya maisha. Na mipangilio ya maisha.
Alright, okay. I'm a vasectomy.
Unajua nimekwambia kwamba
Naam.
ukisema kwamba eti unataka muda mwafaka, wewe mtoto ukishafika miaka 20, wewe unaweza kuanza familia. Sawa?
Naam.
Bora uwe na source of income hata kama ni kidogo. Sikiza. Mimi mtoto wangu wa kwanza nikimpata, nilikuwa na kibarua, nilikuwa sina kazi. Nilikuwa na kibarua. Sawa?
Naam.
Na yule mtoto hakuna siku alikosa chakula.
Okay.
Hakuna yule siku mtoto alikosa pampa. Kwa hivyo the moment ukiamua kuface maisha, ndugu yangu utafaulu. Lakini ukiyaogopa, ndo pale utapata mtu ana miaka 40 na hana mtoto, hana bibi. Yakwambia maisha ni magumu.
Na labda nikuulize, hiyo miaka 20 utakuwa umemaliza masomo ama itakuwa kwaje? Kwa sababu lazima kwamba ukichanganya familia na kwamba na masomo haiendi bro.
What do you have to show at 20? Exactly.
Inaenda.
Thank you.
Itaendaje?
Aje.
Mimi nakwambia mtoto wangu kwanza nimempata akiwa niko campus.
Utashughulikia fees ama utaanza kushughulikia baadaye?
Angalia hapo ndo unakomaa nalo. Angalia, you must go through hardships. That's when you will know the reality.
Nataka nikwambie kitu moja.
Niambie viwili.
Siku hizi katika dunia hii ya sasa unapata kwamba vijana sana, unapata kwamba anapatia mtoto wa kike ujauzito kisha anakimbia majukumu. Na ndio maana unapata kwamba
So mimi
Deadbeat.
wanawake wengi wako ni single mother tu, kwa sababu wanazalishwa na vijana wadogo.
Thank you.
Kijana hujajipanga vizuri, hujapata zile hela, labda kisha Majukumu yakianza kuja, mtoto anahitaji pampers, mama anahitaji chakula, na uchumi
sikiza, sikiza Sampradino. Samparino, nataka nikujibu.
Wanasema ati mtoto anakuja na
unaanza
Nataka nikujibu.
sahani yake.
kukimbia. Vijana wengi wamekuwa wakikimbia majukumu sana.
Nataka nikujibu.
Naam.
Unaweza kuwa miaka 20 lakini ukawa wewe ni mwanaume.
Na nini baba?
You know there's a big difference between a man and a boy. You might be 20 years but you are a man. And you might be 30 years but you are a boy.
Okay, yeah, true.
Mimi sikatai. Japokuwa na umri wangu mdogo. Nimekwambia watoto ni wangapi?
Wawili.
Lakini najukumikia watoto wangu. Hata baby mama akinipigia simu akiniambia leo nataka kwenda out, lazima nitahakikisha nimemsort. Sawa?
Naam.
Wasichana wengi wanaishia kusema kuwa men are dogs. Sikatai, mimi ni jibwa, lakini mimi ni jibwa wa Nyali.
Nene.
Mimi ni jibwa wa Nyali. Sawa? Niko na birth certificate. Asubuhi nakula breakfast na Del Monte. Niko na NHIF, niko na NSSF.
Ah, wewe atupima, umsa atupima, umsa atupima.
Sikiza basi nakwambia. Sikiza nakwambia.
Na vile unainama lunch.
Tatizo Sheila, tatizo wanawake wengi wanakimbililia wanaume ambao wana television. Wanaacha mwanaume mwenye vision. Alafu miaka 3 inayokuja unamwona yule mwanaume mwenye vision
Naam.
Ndani kwenye television.
kwenye television ya yule mwanaume wako ambaye hana vision.
Alright. Nikuulize kitu kimoja, Baba Yaga.
Wanawake ni wakae chini.
Baba Yaga, Baba Yaga.
Na ngoja nikwambie
Haya sawa.
Naam, naam.
Ehe.
Sheila, ikifikia wakati wa kutafuta mtu, do not be choosy.
Ehe.
Unajua Sheila, Mungu anakuletea huyu, wewe unamkataa. Mungu anakuletea huyu, unamkataa.
Ai.
Kumbe Mungu ndo kakuletea mtu ambaye ndo the right person.
Akuja na wallet. Ai.
Unaona? Sheila, usiogope maisha.
Hakuna.
Kama ni kupata mtoto, mpate.
Hakuna. Acha nikwambie, unajua Baba Yaga, Baba Yaga.
Wewe unaacha mtu ambaye alikuwa anaweza kujukumikia familia, unatafuta sharobaro kisa na ati umependa looks. Looks nini?
Baba Yaga, let me tell you something, eh?
Wewe unampenda Masudi. Masudi ana kamera peke yake huyo.
Na utakula looks.
Wewe utakula looks mpaka lini?
Baba Yaga, let me tell you something. Eh? Kuna kitu ambacho kidogo unapotosha wasikilizaji wetu.
Sipotoshi mtu.
Sikiza nikwambie. Unajua probably for you life was easier, alright? Probably for you you had it easy. Kuna wengine kule nyumbani wanatusikiliza, wanapitia magumu, wanapitia vibarua and everything. You want to tell me that mtu ile the 20-year old akikusikiza sasa hivi afikiria, "Okay, I'm actually ready, mimi ni mwanaume," amejiaminia. Let me tell you, do you know the economy of Kenya? Do you know, yes, maternity fees saizi ni free, but do you know how much the cost of a child comes with? Eh? Oh, yes, wanasema mtoto anakuja na sahani yake, ni sawa tukatai, but anakuja na pampers yake, anakuja na chakula, anakuja na baby formula. Wewe wacha, unapotosha watoto.
Basi wacha nikwambie kitu kimoja. Angalia, mimi sipotoshi.
At 20 years old, at 20 years old, what you're supposed to be focusing on is your goals, making yourself better, healing your inner self, sorting out your issues.
Who told you I'm suffering ina?
Nikwambie, look at you right now. Probably uko na issues. Unajua kila mtu ana insecurities zake.
Ah.
You cannot be, kila mtu ana issues zake.
Kwa hiyo ukimwangalia tu unajua ile kitu nikakwambia kwamba msichana ambaye amekuzidi umri akikuangalia tu anajua
Kila mtu ana issues zake, acha nikwambie. Labda na hasira za kwake.
Huyu
Ana
matatizo yako.
Sheila amenipenda huyu.
mambo. God forbid.
Kisha kuna kitu kingine labda nataka kuongea kuhusu pointi ya Baba Yaga. Kama Baba Yaga uko sawa, kama uko financially stable ama uko sawa, mimi nakubaliana nayo kwamba unafaa tu, unaweza ukaoa kwa sababu kuna ile pia kuangalia watoto. Sasa unaona, for instance umesema uko na watoto wawili, miaka ni 26.
Nipo na watoto wawili. Kabisa.
Wakati ukija kufika labda ni miaka 50 hivi, labda na wale watoto utakuwa kidogo umewasomesha, labda umefika pale nini, kisha utakuwa pia unahitaji watoto, watoto watakuwa wanaona babangu kazi yenye amefanya, kwa hiyo itakuwa ni waki
Ndio.
Yeah.
wao kuweza kukusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo kama labda uko sawa kifedha, unaweza ukaoa mapema.
Ndio. Ndio.
Nikwambie kitu kimoja, Sampo.
Naam.
Yes, nime bring up the issue of financial capability, but let me remind you the fact that before you go getting kids as early as 20, 21, 22, 23, you have no business getting kids below 30 years old. Let me tell you why. Yes, unaweza kuwa financially capable, but do you know there's so much more that goes into bringing up a child? Kuna ile mental growth, kuna ile emotional growth. Eh? You're supposed to be someone ambaye umesha sort mambo yako emotional, mambo yako mental, your mental issues usha sort. Before uanze kuleta mtoto into this messed up world, can you make sure that uko sorted kivyako first of all? Can you make sure that your partner ako sorted out?
Okay.
This is a very, very interesting issue, manake people out here are busy getting kids, na kumbe hamko ready mental. Unapata watoto wengi Umeona venye, have you walked in the streets ukapata watoto wanaimba to very dirty songs? Kids, kuna video fulani ilikuwa ina trend, eh? Mwalimu wa primary alikuwa anaongelesha watoto wa class, eh? Wanasema ati wanajua mambo na 69. Unashinda watoto walisikilia mambo kama hayo wapi?
Sheila.
Nyumbani. Kuna yale malezi, kuna yale mambo you are not morally yet there. You're not yet there.
Sheila.
Kuna mahali ambapo, let me tell you, yes, unaweza kuwa 20, you're financially capable, una mambo yako, una maswala yako, lakini trust me, you're too young to get a
Nataka
Kuna swali hapo.
family.
Nataka mi si langu sio swali.
True, eh?
Nataka nimjibu. Unajua maana ya nguvu kazi?
Nguvu kazi ndio gani baba?
Sasa wacha nikwambie kitu kimoja. Uhalisia. Sasa hivi miaka 20 kutoka sasa hatutakuwa hivi.
Yeah, true.
Kweli.
Umri utakuwa umesonga.
Yeah.
Kweli.
Sawa? Sasa ngoja nikupatie faida ya mimi kufikiria kupata watoto mapema. Sasa hivi nina miaka 26 na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Sawa? Wa kwanza sasa hivi atakuwa kama ana miaka 4. Unajua wanaume huwa tunasahau sahau kidogo. Lakini najua takriban miaka 4. Wa pili sasa hivi ana miezi ya kuhesabu.
Unakumbuka majina yao?
Sawa?
Right?
Hebu fikiria. Huyu mtoto wangu kwanza mimi nitakuwa nakuwa naye. Mimi nakuwa na yule mtoto anakuwa. Siku mimi najaritaya kufanya hii kazi ya redio, ndio siku mwanangu amekuja kumaliza chuo kikuu.
Anapata kazi.
Truth be told.
Nakuelewa.
It's true.
Na hata kama kuna wazazi wengine wanaweza wakana support na hii.
It is very true, yeah. It's true.
Mimi nikija nikiingia miaka 55, mtoto wangu atakuwa takriban kama miaka 24. Ndio kwanza anaenda ingia kazini.
Ni kweli.
Yaani nimeinvest nguvu yangu yote kulea hawa watoto.
Ni kweli.
Sawa?
Yeah.
Mimi kitu ninachohitaji kwanza, napambania sana watoto wangu waje waishi vizuri. Ndio maana sote tuko hapa
Okay.
Naam.
sasa hivi.
Yeah, true. Yeah.
Niko hapa ili mwisho wa mwezi mwanangu nimpeleke shule, mwanangu nimfanyie shopping na kila kitu. So kitu kimoja, mimi sijaogopa haya maisha. Haya maisha mimi nimeamua kuyaface jinsi yalivyo. Uchumi ni mgumu, hakuna chakula, unga haugusiki, lakini nimeyaface. Sasa wewe utajuaje, utakomaa vipi kama unayaogopa?
Ni kweli.
Sample, utakoma vipi kama unayaogopa?
Ni sawa.
Na
Mimi sasa hivi, do you know, hakuna kitu kizuri kama najua nyote mnapinga kuwa umri ni mdogo kupata watoto. Lakini angalia huu umri mdogo. Kipindi hicho ambacho mimi nitakuwa nina miaka 50 na wewe nawe Sampo una miaka 50. Mtoto wangu mimi ndio kwanza ana miaka 20, wewe mtoto wako ana miaka 6.
Ni sawa, lakini
kweli.
Wewe angalia utakuwa umetupa mbao kiasi gani.
Kuna kitu moja
okay.
Sasa itakuwa mtoto, yani wewe kipindi una retire ndio mtoto wako anataka aingie form 1.
umeongea na
Mimi kipindi na retire mtoto wangu anaingia university ama ameshamaliza university. Faida kwa nani?
kuna swali moja, kuna kitu
Mimi hapo naishi raha starehe.
Tuambie sawa.
nimekwambia labda hukuelewa vizuri. Nimekwambia kama uko financially, kama uko na doo vizuri, kwa sababu sote hapa duniani hakuna mtu anatamani kwamba mtoto wake akija apate mashida.
True.
Unaona?
Yeah.
Na sote huwa tunafaidi kwamba mtoto wako ukimleta hapa duniani asipitie changamoto labda wewe uliweza kupitia.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo nikakwambia kama labda uko na pesa au ukileta familia labda utaweza kuwalisha, hiyo haina noma, unaweza ukaoa ukiwa
Out of experience. Out of experience.
Nikuulize kitu,
Sawa.
na miaka 20.
nikusupport kiasi hapo Sampo. Nikuulize, ni sawa unaweza kuwa 20, 23, 20 years let's say for you, yeah? Alafu binti ambaye amepata mtoto naye pia yako in the 20s, yeah? Or even the teens, right?
Yeah.
So let me ask you, do you guys think you're actually really ready? Are you mature enough to bring forth a family? Mnadhani mko mature enough? Ngoja, ngoja kidogo.
Yeah.
Saizi you're 26, sio? Kuna yale makosa ambayo unafanya kila siku, sio?
Ni lazima katika maisha.
Yeah, lazima kila mtu, everyone makes a mistake every other day. Lakini nikuulize, at 20 you're bringing a child into this world, eh? Into this messed up world. Na wewe mwenyewe already you're messed up. You're still figuring out your way around. Huyu mtoto unamlea in what capacity?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. My dad prepared me to be a father.
All right. Do you know that not everyone, do you know that not everyone grew up with dads?
No, sijamaliza. Sijamaliza.
Not everyone grew up with dads.
Sikiza basi nikwambie.
Na hapa wasikilizaji wetu, the audience is very large, so tell us, yeah?
Yeah, I know. I know. I know. My dad prepared me to be a father.
All right.
I used to see kitu ambacho nilikuwa kifanya.
Okay. All right. All right.
Nilimwona babangu akinijukumikia, japokuwa alikuwa hapo pamoja na mamangu, lakini niliona nguvu ya babangu na niliona nguvu ya mamangu.
You see? You see?
Sasa malezi utakayompatia mwanao ndio utadetermine maisha yake ya baadaye.
Kuna kitu moja nataka nikwambie, unapataga kwamba vijana wengi ama watu ambao wako na umri ambao unasema wanadhaniaga kwamba mapenzi ni kutosheleza zile hisia tu.
Mapenzi sio kutosheleza hisia.
Na unapata kwamba wakati akija pale labda ameoa akiwa miaka 20, wakati akija ametulia pale, sasa wote msha zile hisia ushazitosheleza. Ukiangalia msichana hivi unaanza kumwona ni kama dadako.
Sampradina.
Kisha pale majukumu yakija, unapata kijana anaanza kujiuliza, da, kumbe kuna majukumu mtu akishapata mtoto. Na ndio maana yake nikakwambia ndoa nyingi ambazo zimeharibika ni hawa vijana ambao wako na miaka 20, vijana ambao wanaoa wakiwa na miaka 20, kwa
Sampradina.
A very good example, a very good example.
sababu bado hajakomaa.
Some few weeks ago kulikuwa na hii celebrity couple, vijana wadogo below 25 years old, wame bring forth a child into this world. Alright? Alafu wamekuwa na issues hapa na pale. Oh really, they're still mentally and emotionally immature.
Sasa
Kidogo nikwambie Baba Yaga, hapa tunaangalia every kind of audience, yeah? So hawa watu walikuwa na good source of income. They are very good, they are known, the influencers hapa. Wako ni ma brand ambassadors and everything, yeah? But kuna ile there's something lacking. Of course you guys are too young. Alafu kuna ile swala la kukimbilia mapenzi. Umepata crush, umepata your first love, you think that this is all that life has to offer. Do you know there are very many people in this world for you to love? There are very many places for you to go. There are very many experiences for you to have. But wewe, the one experience that you had, unakimbilia na unaanza kuanzisha life nayo.
Sasa
Let me tell you, it's gonna come and bite you in the back, because kama hii audience, hii couple ambayo tunazungumzia sasa hivi, mtoto wao anataka kuniambia hata hajafikisha mwaka mmoja ama miaka 2, hajafikisha already, ashaanza kuseparatiwa na wazazi, ashaanza kufaitaniwa, wanaanza kubishana, kuvurugana mtoto. For what? Mbona mna confuse watoto huku nje bana?
sasa naomba niwajibu.
Ajibu baba.
Siku zote katika maisha usifanye kitu sababu watu wanafanya.
Exactly. True.
Siku zote katika ya maisha usiende na trend.
True.
Unaona kama mimi, wewe unajua kukaa chini kitambo mwanamke amue kukushikilia mimba ama amue kukuzalia. Naongea kuhusu mwanamke, siongei msichana.
All right. All right.
Mwanamke kitambo akushikilie mtoto. Unajua paka wewe mmekaa chini mmeongea.
Hapana, wametokea
Unajua kuna wengine wanapata ajali, kwengine ni ajali, si ndio baba?
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie.
siwezi oa.
Unplanned.
Sikiza nikwambie. Sasa unaona zile ambazo mmenipatia mfano sasa hivi, ile ni kiherehere. Nakupatia mfano ulio hai.
Yeah, true.
Ule wao ni kiherehere. Ndio maana kufikia sasa wanapigania nani atakayekaa na mtoto.
All right.
Mimi na baby mama niliyezaa naye wa kwanza sipo naye, na hatupigani sababu ya mtoto. Ni watu ambao tulikaa chini. Je, wewe uko tayari? Mimi niko tayari.
Haya.
Wewe uko tayari? Niko tayari. Twende nalo.
Haya, oh, kidogo kidogo.
Sikizeni na wajibu.
Ehe.
Maadamu mkishakaa na mkapanga mikakati. Unajua bwana, kupata mtoto sio swala la kwenda to make love. Ni mpaka mkae chini, mnapanga mikakati.
Exactly.
Huyu mtoto tunamleta kwa hii dunia tumfanye nini?
Yeah. Exactly.
Sawa?
Na nakula nini?
Si unakurupuka tu. Sasa wale wanakurupuka, alafu wanafanya sababu wanaona wengine wamefanya, na hapo ndipo watu wanapofeli. Unajua haya maisha ni mtihani. Tatizo kuna watu wengine wanakopi kila kitu cha mtu na anakopi mpaka jina. Sasa wale walifanya sababu wameona mtu mwingine, kijana mwenzake amedumu na familia. Ni sababu hujui yule mwingine anatumia mikakati gani. Mimi kitambo nilete mtoto kwa hii dunia, nimekaa na yule msichana nikamwambia, e bana we, nahitaji tupate mtoto. Are you willing? Yeye naye ananiambia I am willing. Sawa?
Yeah.
Na mimi namwambia kuwa niko willing kufanya ABCD sababu ya mtoto.
At 20 years old. All this was going down at 20 years old.
Angalia, nimekwambia sikiza, sikiza, mimi maisha yamenikomaza.
You are that emotionally mature to Nashindwa, nashangaa tu.
Mimi maisha yamenikomaza.
20 years.
Sikiza basi nakwambia.
Kwani
Wajua sasa tatizo lako unafikiria hapa hapa, hapa hapa.
Endelea, endelea baba.
Sasa wajua kuna kitu hunielewi, kuna kitu hunielewi. Mimi nimeongea mpaka nikakuelewa wewe.
Okay, sawa, endelea baba.
Lakini nahitaji sasa wewe na wewe unielewe.
Nashindwa tu.
Na nahitaji unielewe pia mimi. Naweza nikamlea yule mwanangu katika jinsi ambayo namwambia dunia ni tamu na dunia ni chungu.
Expect anything katika hii dunia.
Haya baba Yaga, nikukumbusha kwamba mada yetu ya leo tulikuwa tunaangalia how does age affect our relationship, so sio eh? Haya, tukazungumzia swala la who should be older, tukazungumzia swala la getting kids, eh? Alafu sasa nikuulize, maanake you're very
Huyu anacheka nini kwanza huyu?
Point yangu bwana.
Angalia, ujue mimi
the Lulu is the Solulu.
nimekomaa ujue.
Kuna kitu umeongea.
Mimi Mnyamwezi ujue.
Kuna kitu umeongea.
Alafu kaa ukijua kuwa mimi mwanangu sasa ananitegemea mimi.
Unajua
Wewe unajua ni raha kiasi gani mimi naingia supermarket na mtoto wangu.
kuna pointi yako, kuna pointi yako moja ukaongea. Ukasema kwamba vijana wengi huwa wanakaa.
Tatizo ujue nyinyi hamna watoto alafu mnaongea na mzazi.
Wajuaje?
Sasa kuna
Wajuaje? How do you
Wewe huna.
kitu juzi umesikia mtoto ameitwa jina sijui nani maandamano.
know? How do you know?
Amepewa
So
Sababu
jina kwa sababu unapataga sana labda.
naleta mambo gani?
alizaliwa wakati wa